Tuelewe wazi kabisa kwamba watoto katika kuwatii au kutowatii wazazi wao wapo aina tano. Mtoto wa kwanza ni yule ambaye jeuri, kaidi, kiburi, mtoto ambaye hatimizi wala hatekelezi amri za wazazi wake wawili. Kwa hivyo huyu anaandika kwa Allah aq, ni mtoto ambaye hatii wazazi wake wawili, kwa hivyo huyu ameharamishwa kabisa pepo. Mtoto wa pili yule ambaye anatimiza na kutekeleza amri za mama, amri za baba, lakini akiwa anachukia kutekeleza amri na kutii amri za wazazi wake wawili. Kwa hivyo huyu hapati kabisa thawabu za kufata amri za wazazi wake. Walakin mtoto wa tatu anatimiza amri za wazazi wake, lakini pia akiwa anachukia, mara afyonze, mara anasema uf, mara sijui anainua sauti, mama kwani umenituma, baba kazi yako nituma tuma tu. Hadha yuzar, huyu anapata dhambi ya hata kama atakuwa anatimiza amri za wazazi wake wawili katika hali kama hii. Na mwingine anatimiza na kutekeleza na kuitikia amri za baba na mama, lakini pia kwa kupenda kwa nafsi kunjufu, akiwa anaonesha tabasamu, anaonesha kwamba anapenda kutumwa au kuagizwa na wazazi, huyu anapata thawabu, na hawa ni wachache. Ama mtoto wa tano, huyu ndio best of the best, bora wa bora katika watoto. Anafanya amri au anajituma mwenyewe, anajitolea muhanga kabla hata wazazi wake wawili hawajamtuma wala hawajamwagiza wala hawajamwamrisha chochote. Unakuta mara tu hata baba yake hajasema kaishamletea kadha, mara tu yani mwenyewe anajituma kwa ajili ya kuonesha mapenzi na utiifu na kuitikia amri za wazazi wake wawili. Hawa ni wachache sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa hawa ambao wapo ni wachache ambao watafuzu katika dunia, katika raha ya kuwatii wazazi wake wawili au wazazi wao wawili, lakini pia wakawa ni kufuzu kwa thawabu kem kem huko akhera. Zingatia sana na kuuliza swali sasa, wewe katika hawa watoto ambao wametajwa katika klipu hii ni nani mmoja wapo? Zingatie, lazima utapata jibu mkono kwa mkono hadi peponi.